Nyosha taratibu, unaniumiza.
Kalala, kalala. Unanifundisha ufundi.
Si unaniumiza? Kwa nisikwambie.
Usiniambie kwa unanifundisha jinsi ya kukuosha. Nimekuosha siku zote hizo, leo ndo nishinde.
Basi punguza maji kidogo. Punguza maji.
Tulia, niko na ya balance. Sasa unasikia mama watoto nyonga mkaliaini wafuba bila we sili ni kila chakula akipiti na kikipita na kisikia kama kapi. Unanisikia vizuri?
Unakusikia?
Alafu mke wangu kuna jambo unanielewa vizuri? Nataka uwafikishie na hao watoto. Sasa ni kwamba leo usiku wewe wanangu tunaenda kwa mganga. Sijui unanielewa vizuri? Kwa mganga kule, unanielewa vizuri?
Taratibu sasa, unaniumiza miguu.
Usinipangie. Si nimekuoa?
Basi endelea.
Usinipangie nakwambia.
Endelea.
Kwa mganga kule nenda kuwachapa zindiko hilo. Mganga ameniambia mnachezewa. Hilo zindiko ni kwamba kama kuna mtu anatembea na mke wangu au mwanangu, kushne imalegea. Unaipata hiyo vizuri?
Ndo nini?
Yaani anakufa. Nimemwambia mganga kuna kulegeza, na hata kama kuna mtu anataka kuonyesha dalili hizo kwamba hajakutongoze wewe au wanangu, lazima afe. Lakini pia vile vile sio tu kwamba akitaka kuwachezea, anayekuja kuloga hapa nyumbani afe.
Sasa mambo yote ya nini? Wewe mzee hujiamini.
Najiamini, lakini si wasiwasi ndo akili. Wewe uelewi hiyo, uelewi nini hapo eh? Kwa hiyo mimi nimeshaamua nilinde familia yangu, wewe utawafikishia taarifa watoto unanielewa vizuri? Wajiandae kwa ajili leo mtachanwa chale hizo. Nimemnunulia nyembe kama boksi tatu hivi. Boksi tatu si zinatosha, akiwa anakuchana hapa akiweka ya kwamba ukitembea njiani usipate tego lolote, akikuchana hapa anaweka ilizi, akikuchana hapa upunguze uzululaji. Si tutakuwa tumelinda?
Mm.
Mbona kama hautaki
Nimekuelewa, nitawaambia. Sasa sitaki kitu gani?
kitu gani kwa sasa? Nakwambia ufikishe taarifa kama nilivyokuambia, sawa? Jioni, sio jioni, usiku. Usiku kwa mganga mkachanwe chale mlindwe. Karibu wahidu. Mwambie nao karibu wahidu wengine mjiandae. Kenge, kenge kabisa. Ah, kumbe nilikuwa nakuosha.
Ndo tunatoka au tunaenda?
Ah, nenda hapo barabarani kidogo one time. Babe.
Haya sawa. Mimi ugulu kwa wako.
Ah,
Maana kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
okay, nimeshangaa tu ghafla umenijia. Sijajua shida ni nini. Kwa basi niambie hicho kitu, afu mimi niendelee na shughuli zangu.
Yaani baby, mimi lengo kubwa la kuja hapa kuambia kuwa mzee leo usiku anataka kutupeleka kwa mganga.
Mm.
Na nia ya kutupeleka kwa mganga kutaka kujua wale wote wanaotembea na mke wake na watoto wake ili wazurike. Kwa hiyo baby, kuwa makini. Sasa mbona unacheka?
Ah, nimecheka hiyo kuwa makini. Sasa wewe mwenyewe unajua mimi, sawa? Hamna kitu kitakachonizuru. Popote ninapotembea mimi niko makini. Ila nashukuru kwa taarifa. Wewe kuwa na amani, relax. Hamna kitakachonizuru, sawa?
Hapana mpenzi wangu, ujue wasiwasi ndo akili.
Ni kweli, lakini wewe mwenyewe unanijua mimi, hamna kinachonitisha. Usije ukawaza hata siku moja ukafikiri mimi nitazulika na hicho kitu.
Hapana mpenzi wangu, kuwaza lazima ni wazi.
Na hilo jambo ni dogo sana, wala usiwe na wasiwasi, kuwa na amani, sawa?
Ila mimi nachokuomba uwe makini tu.
Mimi niko makini always, yani kila nilipo niko makini, wala usijali. Nashukuru kwa taarifa.
Sawa, mimi naomba nikuache.
Mimi naondoka.
Tunaelekea hivi hivi wote.
Unajua yule mzee yule, tukitoka tu kidogo anaongea. Oh, umeenda kwa baba zenu.
Sasa atakuoa yeye bwana. Sio mchezo. Vipi?
Poa.
Tula, mbona umeniweka sana?
Achana masuala ya kukuweka. Unajua mimi niko nyumbani niko na ule mzee. Kwa hiyo bahati mbaya tu nisamehe.
Tujali muda, umeniambia nusu saa, sasa hivi saa 1:30. So, umeniweka kweli?
Basi sikia nikwambie. Kama tulivyokuwa tumeongea jana, yule mzee alituita kama familia.
Ndio.
Taarifa aliyoitoa ni kwamba leo anataka tupeleke kwa mtaalamu. Familia nzima, mimi na watoto wake.
Kwa mtaalam kuna nini?
Lengo kubwa sasa ndo limenichanganya.
Ni nini?
Anadai kwamba anataka tupeleke kule kwa sababu watoto wake hawaolewi. Pili, mwanamke wake mimi sizai. Tena kubwa kuliko kwamba anataka ategeshe mtego yoyote atakayetembea na mke wake au mtoto wake amekwisha. Kwa mimi fanya kukuwahi hapa nikupe taarifa mapema.
Sawa. Kwa hiyo mimi niwe makini. Kuanzia sasa lolote itakalonikuta atakuwa ni mmeo.
Ndio hivyo, kwa sababu mimi ndo natembea na wewe. Kwa hiyo likitokea lolote jua kwamba mume wangu anahusika, ndio maana mapema nimekufuata, ujue unajilindaje.
Sawa mpenzi tu. Mimi nitakuwa makini. Ila nashukuru kwa taarifa. Na chochote kitakachotokea usiache kunijuza.
Kwa unajua mimi nakupenda.
Hilo halipingwi mama mtu.
Kwa hiyo mimi lolote lazima nikwambie. Nikiona kuna jambo linaendelea, hasa masuala ya kushikana shikana barabarani sasa hivi tunapita tuangalia.
Okay, sawa.
Kwa hiyo mimi sasa hivi nikikutana na jambo lolote, taarifa yoyote nitakwambia. Usijali, sawa?
Sawa, nashukuru.
Kwa hiyo kaa fikiria tunafanyaje. Acha mimi nimwe yule babu kule.
Sema umenitia matatizo. Tula. Mimi ndo dunga mawe. Najua nitafix vipi hilo tatizo. Sawa.
Sawa.
Take care.
Bye.
Okay.
Nakusikiliza Dunga Mawe.
Ndugu yangu, nimekuita kwa mara ya pili kaka. Nimesikia leo usiku una kazi ya kuagua familia ya ule mzee, mkewe na mtoto wake, uwawekee zindiko. Sawa ndugu yangu. Alafu mimi wale unajua nakula wote. Sasa naomba usifanye ile kazi. Sawa ndugu yangu. Eh? Sikia, kwa sababu mimi naye tumesoma wote, backbencher tumekaa wote. Kwa hiyo utakubali mimi niadhirike kweli? Na kuomba ndugu yangu, hiyo kazi usiifanye usiku wa leo. Nisaidie mimi.
Haiwezekani Dunga Mawe. Wewe unajua yule mzee nimetoka naye mbali kiasi gani? Yule ni mteja wangu, yule ndio ananipa mi maisha. Na mi kumwagua yule mzee sio kwamba mi napenda, ila mizimu inayonituma kazi inamjua, maki yule ni mshirikina, hapa anakuja sana. Kwa hiyo namuagua kupitia kazi inayotumwa. Alafu ndugu yangu, wewe mbona umalaya uachi? Toka shuleni umeninyang'anya mademu wawili, sisahau ile Aisha na Mwajuma umewachukua. Alafu ulikuwa mchoyo wa sambusa sana. Leo hii nisifanye mimi unaisha naishije? Wewe unafuga ndevu unalelewa na mimama huko. Mimi hapa Kilingeni hata wanawake hawanitaki. Sasa sikia, mimi nilijua tena hii dawa namfanyia mtu wa mbali. Sasa kwa vile ni wewe naizidisha mara mbili. Yaani kama ni kupiga chafya utajinyea. Ile tabia ndo uko nayo mpaka ukubwani. Sasa hivi unahangaika na wake za watu. Ndugu yangu, mimi hilo haliwezekani. Na ninavyokuambia hapo, majini nisha seti huko. Mzee akija tunamwaga dawa, tunapiga micherere. Haya madisco dansa.
Sasa
Ti, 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 ti. Asumani.
Ndugu yangu, sikiliza basi, sikiliza.
Mapiano ya kichawi.
Yale masuala ya kutembea na demu wako shule tushamaliza. Haya maisha mengine. Kwa hiyo unaruhusika mimi nipotee kwa sababu kisa nilikuchukulia demu zamani. Nisaidie ndugu yangu. Sawa bwana.
Tena mwanangu, ningejua hata huyo anayemfanyia zindiko ni wa mbali, dawa nitazipunguza.
Nisaidie kaka. Nisaidie ndugu yangu, nisaidie.
Ila kwa vile ni wewe dunga mawe, kichwa chogo, kichwa pasi, umeisha mjomba. You are dead, you are killed.